Na mkurugenzi wa elimu kaunti ya Bungoma Pius Ngoma ametakiwa kuweka wazi bajeti ya matumizi ya pesa zinazotengewa shule ili kufadhili tamasha za kuigiza filamu na shughuli zingine nje ya masomo. Kulingana na katibu mkuu wa muungano wa walimu wa KUPPET, Augustine Luketelo, imebainika kuwa waandalizi, wakufunzi na walimu waliohudhuria tamasha walilazimika kusalia njaa kutokana na ukosefu wa fedha za matumizi. Bedaya Toet ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Akizungumza na wanahabari nje ya jukwaa la mashindano ya tamasha za maigizo iliyofanyika katika shule ya upili ya Mtakatifu Teresa Sio, Luketelo amesema kuwa inasikitisha sana kuona wakufunzi na walimu wakilazimika kukaa njaa, akidokeza kutokuwepo kwa uwazi kama chanzo kikuu.
And I appeal to the county director of Bungoma County. We want transparency when it comes to the making of the budgets. Recently, we were at the regional director akatuonyesha pesa ngapi amepata and how much has come from the principals. But hapa Bungoma mpaka sasa tujajua. Sasa kama siku ya leo walimu wenye coaches wenye waleta mateams hapa wanataka na wapate chakula, hata soda peke yake walimu wanaenda bila soda, hata maji peke yake hakuna maji.
Katibu huyo hata hivyo amemtaka mkurugenzi wa kaunti Bwana Pius Ngoma kuandaa kikao nao ili kujadili bajeti, la sivyo walimu wasusie kuhudhuria mashindano hayo yanayoenda ngazi za kikanda.
Before we proceed to the regional, tunataka tukae na our county director tuambie how much is supposed to be spent on drama, how much is supposed to spend on other activities kama science and engineering and other things. Bila hiyo tunasema we shall not allow our teachers to go with the students. Yeye mwenyewe tutamwachia kama county director kwa sababu ameweka pesa kando aende na wanafunzi.
Kuhusu mgao unaotumwa shuleni na serikali, Luketelo ameteta akisema ni mdogo sana licha ya ushuru unaokusanywa na serikali kuzidi kwenda juu kila kuchao.
The capitation that is being received on the institution at the moment is too little. And I want to say, last year, the same money that was collected in form of taxes is the same amount and even more that is being collected this year. Last year, we had the Form 1 which were being funded. This time we do not have the Form 1s. So we expect the government to release capitation to the fullest. That's 100%.
Nikiripotia Runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Bedaya